Habari, leo nataka nikufundishe namna ya kutengeneza tangazo la kusubscribe kwenye channel yako, ili pale unapokuwa umeweka video tu mara ya kwanza inamtangazia mteja video yako ile kwamba asubscribe kwenye channel yako, na utakuwa umeweka picha ya channel yako na jina la channel yako kama hivyo unavyoona hapa guys. Ngoja ni play, naona inakuja picha ya channel yangu pamoja na jina lake, alafu ikiwa inamuomba mteja au mtumiaji au mwangaliaji wa video hii asubscribe kwenye channel hii ili niweze kukidhi matakwa na viwango vinavyohitajika na YouTube ili uweze kulipwa. Kwa tangazo hili itakusaidia wewe kupata viewers wengi na subscriber wengi kwa muda mfupi, kwani kila video utakayokuwa una upload itakuwa na hili tangazo la kumuomba mteja asubscribe kwenye channel yako. Hivyo basi, kwanza kabisa utatakiwa kuwa na video. Kwanza kabisa utatakiwa kuandaa jina la channel yako pamoja na picha yake. Namna kuandaa picha ya channel yako nitakuelekeza siku nyingine, lakini kwa leo nikuonyeshe tu kwanza jambo hili. Kama tayari umeshaandaa sasa jina la channel yako pamoja na picha yake, utatakiwa kudownload video fulani ambayo ni ya tangazo hilo. Ngoja nikuonyeshe sasa hiyo video ambayo unatakiwa kudownload kabla hujafanya chochote, ambayo ni video utakayoweka hilo tangazo lako. Video yenyewe utakayoirekodi ya tangazo itakuwa nyeupe kabisa, inakiwa katika mfumo wa namna hii. Ngoja ni play ili uweze kuiona. Tunaona kama hapo unavyoona haina chochote, haina kitu. Kwa sababu utakachokifanya wewe kwanza utakiwa kudownload application ya KineMaster. Ngoja nikuonyeshe hiyo application yenyewe, maana ziko nyingi ili wakati wa kudownload isikusumbue. Application yenyewe tunayohitaji guys ni hii hapa. Hii hapa ya KineMaster. Ukisha download application hii utaingia kwenye application yako ya KineMaster. Itafunguka. Itafunguka KineMaster. Itafunguka KineMaster. Then ukishafunguka KineMaster tu utabonyeza sehemu iliyoandikwa create new. Kisha utabonyeza next. Kisha bonyeza next, sasa hapa utachagua video ambazo unazo kwenye simu yako. Au utachagua ile video ambayo ulidownload mwanzo kabisa, ambayo ni hii hapa. Kisha utabonyeza X. Kama unavyoona hiyo video tukiplay huku mwanzo, tukiplay haina kitu. Inamuonyesha tu mteja kwamba like, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa hiyo utakachokifanya utabonyeza hapo kwenye hapa. Utakachokifanya sasa utabonyeza hapo. Tupabonyeze. Utabonyeza kisha utakuja kwenye image hapa kwenye picha. Kisha bonyeza kwenye picha guys, utachagua ile picha ambayo ni ya channel yako ambayo umeshaiandaa. Kama hivi mimi ndio niandaa picha ni hii hapa. Hapa nitaipunguza sasa ukubwa. Nitaipunguza ukubwa mpaka iendane na kijimstari hichi kidogo. Nitaipunguza, nitaipunguza. Punguza tena. Kisha imekaa vizuri kwenye nini? Kwenye kibox hichi ili iwe na muonekano mzuri. Nitaipunguza tena mpaka hapo. Ndani kidogo imekaa so mbaya, inaonekana vizuri. Kisha nitabonyeza tena pale pale, nitaenda kuandika kwenye kuandika, kwa nitaandika jina la channel kwa herufi kubwa.
Kuja hapa kwenye rangi, utachagua kwenye rangi ni hapa kwenye weupe hapo. Kwa utakliki hapo, utachagua rangi nyeusi. Utachagua rangi nyeusi, maandishi yatakuwa meusi. Kwa utayakuza, kisha utashusha hapa chini kabisa. Sasa kwa kuwa mimi maandishi yangu ya awali yana rangi ya gold, nikiweka meusi kidogo itakuwa haifai vizuri. Kwa nitarudi kwenye mwanga, nitatafuta rangi kama hapo kidogo, pia bado haijakaa vizuri bado. Kwa nitaweka hapa then nitapiga tiki kwa nita play. Video hii sasa nitakuwa niikate, nitakuwa nikate hicho kidole cha mtu kisiwepo. Nitabonyeza kwa hapo na kisha nitabonyeza mkasi, nitabonyeza hapo. Kama unavyoona tena kile kidole nimekitoa haki. Bado kipo hakijatoka vizuri. Ngoja tukitoe sasa. Tayari kile kidole tumekitoa. Kwa hapo tunaona maandishi bado ni makubwa, kwa hiyo tutayapunguza. Tunaanza tena mwanzo, tuna play. Yaani baada ya kwa sasa tayari tumeona imefiti, tunazilinganisha sasa ukubwa. Tunakuja kwenye maandishi tena, tuna zoom na kuwa makubwa, tuna save. Kwa maana yake video wakati tangazo likianza, maana yake maandishi ni mafupi. Tena tuyazoom. Hapo tayari, baada ya hapo tayari una save. Na skip. Hakikisha hiki kimshale kimejaa guys, ndo utakao umemaliza. La sivyo ukicancel wakati bado hakijajaa hiki kimshale, kimshale chenyewe ninachozungumzia ni hichi hapa, humu kujae. Maana kama humu hakujajaa, utakuwa bado video yako itakuwa haijakamilika. Utasubiri mpaka kuandikia save. Itaenda itaenda mpaka hapo tayari video yetu tumesha isave, tunaweza tukaiview na tuiangalie kama video yetu iko vizuri. Mpaka hapo guys, tayari tutakuwa tumemaliza kutengeneza video yetu. Kwa sasa nitakuelekeza namna ya kuunganisha hiyo video ili uweze kuedit.
Karibu kwenye makala inayokuja ili tuweze kuangalia sasa hilo tangazo kuliweka kwenye video yako ili liweze kuonekana pale video inapokuwa imeanza kuplay na inapokuwa imemaliza. Asante.